Yes, ni siku nyingine mpya, tunamshukuru Mungu tukiwa hapa Happy Forest Kimara Baruti katika usiku wa Bwana Nasibu pamoja na Bibi Rahma. Basi ni siku iliyokuwa njema kabisa, tunashukuru Mungu na vile vile hatuko peke yetu, ni vizuri tena leo tumetembelewa tena na Pangasherehe. Ni watu ambao wanatusapoti kwa kila hali, kwa kila tukio ili kuweza kufanikisha tasnia inakuwa inasonga zaidi. Na vile vile leo ni vema zaidi tungeweza kupata na kuweza kuongea na wanakamati ili kuweza kujua ni jinsi gani inawezekana wakaweza kupata wakapata watoa huduma waliokuwa bora kabisa, ili unapotaji shughuli yako iweze kuwa yenye kupendeza na yenye mvuto kabisa. Niko na mama zangu tukiwa hapa Forest katika usiku wa ndugu yetu Nasibu pamoja na Rahma. Ni vyema tungeweza kuwatambua. Samani sana. Karibu sana dada, jina lako sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Adela Kisima.
Asante sana, karibu sana, umependeza sana mama.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Leo tuko katika usiku wa ndugu yetu Bwana Nasibu pamoja na bibie Rahma. Najua ni watu wako wa karibu sana. Sijui kwanza unawazungumziaje maharusi wetu jioni ya leo?
Kwa kweli Nasibu ni kijana ambaye mzuri sana, anapendeza na ni mcha Mungu, ana ushirikiano, anapenda kushirikiana na watu bega kwa bega, na ndio maana hata leo hii usiku wa leo tumeamua kuacha kazi zetu ili tuweze kushirikiana naye katika hii shughuli yake ya leo.
Asante sana. Vile vile bado tuko na wageni wengine, labda niongee vile vile na dada. Dada, karibu sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Agnes Joseph.
Umependeza sana.
Asante.
Asante sana. Uko katika usiku wa Nasibu pamoja na Rahma. Najua unawafahamu hao maharusi.
Ndio.
Unaweza kuwazungumziaje jioni ya leo?
Vijana wazuri, wanyenyekevu, wacha Mungu.
Asante sana, naona hauna maneno mengi ila umechosema kwamba ni vijana wazuri wanyenyekevu wacha Mungu. Lakini vile vile dadangu, najua ulikuwa katika kamati.
Ndio.
Ulikuwa ukiwa kama nani katika kamati?
Mimi nilikuwa tu mwanakamati wa kawaida.
Basi kwa ushauri zaidi
Ni mjumbe.
Ni mjumbe, labda nikugee ushauri. Nilokuwa nao hapa mbele wanaitwa Pangasherehe. Sijui ushawahi kuwasikia Pangasherehe?
Pangasherehe hapana.
Basi labda nikujuze kidogo kwa habari ya Pangasherehe. Pangasherehe ni watu wanaojihusisha katika upangaji wa masherehe. Yaani kwa mfano, labda bajeti yako ikawa iko ndogo na ukashindwa jinsi gani ya kuweza kuifanyia kazi. Ukiwatafuta kundi la Pangasherehe, ukikaa nao mezani watakutafutia kumbi, watakutafutia ma MC, watakutafutia watu wa chakula pamoja na watu wa mapambo na hata watu wa keki, na kuweza kukurahisishia sherehe yako ikawa nzuri yenye kupendeza bila ya kuumiza kichwa. Labda nikaweza kukushauri kwa sababu najua kwamba sijakuona mara moja au mara mbili na kukuta katika kamati nyingi sana. Ushauri wangu kwa jioni ya leo, pale utakapoona kamati inakuwa inayumba na mnahitaji watoa huduma waliokuwa wazuri kabisa bila kuumiza kichwa, tuwatafute Pangasherehe kwa namba zao hizo katika peji zao, basi wataweza kuwasaidia na wataweza kupambana na nyinyi katika zoezi zima la huduma za ushereheshaji na sherehe ikaenda vizuri kabisa. Nadhani umenielewa mamangu.
Nimekuelewa, nashukuru.
Asante sana. Na nilikuwa mbele yako vile vile ni MC Semindu. Si unamjua MC Semindu?
Namfahamu na huwa nakutana naye kwenye shughuli nyingi.
Asante sana. Sijui unamzungumziaje na katika huduma yake?
Kwa kweli yuko vizuri, manake hata shughuli niliyokuwa naye mara ya mwisho alitufanyia vizuri. Hata kama shughuli imechelewa kuanza, anajitahidi kwenda na wakati na tunamaliza kwa wakati. Yuko vizuri.
Asante sana. Basi huyu MC Semindu anapatikana katika kundi la Pangasherehe. Utakapomhitaji utafute Pangasherehe, utampata kwa wakati kabisa. Na MC Semindu ni mtu ambaye huduma zake zinapatikana kwa bei ya kirafiki kabisa. Usiofie, usilihofie jina, mtafute, mtakaa mezani, mtaelewana na sherehe yako ataifanya zaidi ya utakavyo. Asante sana, karibuni sana.
Asante.
Tunawapenda sana.
Asante.
Asante sana. Tuko na Pangasherehe hapa Happy Forest, ukumbi ambao ni unaitwa eneo la Kimara Baruti, na tukiwa na wageni ndio wanaanza kuingia katika ile eneo, tukiwasubiri vile vile maharusi ili tuweze kuendelea na taratibu zetu. Lakini vile vile siko peke yangu, niko na MC mwenzangu vile vile anaitwa MC Raha. Mamangu MC Raha, tafadhali sana naomba tuongee japo mawili matatu. MC Raha, hongera sana mamangu.
Asante.
Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Naona umependeza.
Asante.
Wanasemaga raha jipe Raha jipe Asante sana.
mwenyewe. mwenyewe, usisubiri kupewa. Kupewa.
Mbali ya huduma zako za ushereheshaji, vile vile huwa unahusika na huduma gani zingine?
Mimi nahusika na huduma ya mapambo, Nahusika na huduma ya chakula na nahusika na huduma ya keki.
Asante sana. Jioni ya leo mimi nimepata bahati ya kuwa mshereheshaji kwenye sherehe. Naitwa MC Semindu. Nadhani unajua vizuri kabisa mwanao. Sitaki, najua ni mara chache sana MC kumzungumzia MC mwenzake kwa mazuri. Hebu jaribu kuongea lolote juu yangu.
Kwa kweli kazi yako unaifanya vizuri. Sina, yani sijaona tatizo katika kazi siku zote tunazokutana katika shughuli zako, sijaona tatizo lolote.
Asante sana. Pia mimi nakukubali zaidi ya ufikiriavyo. Leo jioni ya leo labda sijui umekuja kutoa huduma gani mbali ya
Huduma ya leo nimetoa huduma ya mapambo.
huduma ya mapambo. Basi mama, nakutakia kila la heri. Tuliokuwa nao mbele yetu wanaitwa Pangasherehe. Ukiwa kama MC, hawa wanahusika na mipango yote ya upangaji wa sherehe. Si ushawahi kuwasikia?
Huwa nawasikia lakini leo ndo nimepata bahati ya kukutana nao.
Leo ndio umepata bahati ya kukutana nao.
Japokuwa wapo wengi wengi, lakini kwa hawa leo ndo nimekutana nao.
Basi mimi nakukaribisha kwa sababu nami niko ndani ya Pangasherehe, kwa sababu watu watakapokuhitaji juu ya huduma zako, wakiwafuata Pangasherehe, watakapomhitaji MC Raha kwa huduma yoyote, wao watakufikia wewe na watakuunganisha moja kwa moja na wale wanaohitaji huduma yako na ukaenda kuwafanyia, kwani hawa wamekuwa kama wadhamini wetu juu ya kazi zetu, juu ya tasnia zetu za ushereheshaji.
Basi mimi nakushukuru sana.
Asante sana, nakupenda sana.
Aya, nakupenda pia.
Asante sana, tuko na Pangasherehe jioni ya leo. Vile vile niko na DJ wangu leo, niko na DJ Mkari, wanamuita Super DJ DJ Karori kutoka kwa Uwezo, ambaye ni tunda kabisa la DJ Amfu. Ni vyema zaidi kakangu, mdogo wangu, na kugea heshima zote na kuomba usimame kwanza. Ongera sana kwanza kaka.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Unajua Karoli Nesto.
Karori Nesto. Mimi nakujua wewe ni DJ wa miaka mingi sana.
Yao.
Ila uwaga nashindwa kuelewa. Nimefanya kazi na ma DJ wengi sana, lakini ninapofanya kazi na wewe uwaga kuna kitu tofauti sana.
Asante sana.
Nini siri ya ufanyaji wako wa kazi?
Na wasikiliza wateja wangu wanahitaji nini na MC anachonielekeza tunaenda sawa.
Mimi mikono yako naiheshimu sana. Na vile vile napenda sana unapokuwa katika mashine na ufanyaji wako wa kazi. Lakini vile vile nachojua kabisa wewe ni zao la DJ Amfu. Uongo kweli?
Ya.
Unamzungumziaje DJ Amfu?
Ni kaka yangu na tumeishi miaka mingi sana, amenifundisha mengi mpaka leo niko naye.
Vile vile nadhani katika kundi lilo kuna DJ mwingine anaitwa DJ Kasbet.
Ya, huyu naye kiongozi na mkubwa.
Kwa sasa hivi wanamuita DJ Babu.
Ya.
Asante sana, mimi nawapenda sana. Lakini hawa waliokuwa mbele yetu DJ Karoli wanaitwa Pangasherehe. Sijui unawafahamu Pangasherehe?
Okay, nawapata na nasikia. Na
Na ushawahi kukutana nao sehemu yoyote?
hapana, nilikuwa leo na sisi kuwaonaga tu leo ndo nimeona live.
Kwa hiyo umekutana nao chini ya usimamizi wa MC Semindu.
Sawa sawa.
Nilikuwa mbele yako kaka yako MC Semindu, na siku nyingi sana tunafanya kazi, tumetoka mbali sana toka tuliko mpaka hapa na bado tunalisongesha hili jahazi. Unamzungumziaje MC Semindu?
Nakubali sana kaka, tunafanya kazi pamoja. Kazi yako ni nzuri na leo utazidi kwa kunagisha watu ili wafurahi zaidi.
Inamaanisha kwamba kinanoka, kinawaka.
Sana sana sana.
Asante sana, ile ni vibe la DJ Karoli. Nitakuwa nalo muda si mrefu. Kipindi hicho tunawasubiri maharusi wetu waweze kuingia ndani ya nyumba, na sisi tunasema kwa lugha moja tu, tukichafue pamoja na Pangasherehe, tutaonyesha kazi kipi ambacho tunahitajika kukionyesha kwa kuwapatia wateja wetu kilicho bora zaidi zaidi na zaidi, pamoja na Pangasherehe na MC Semindu. Tunawapenda sana wateja wetu, karibuni sana kwa huduma bora kabisa.